Na hii ndio katika dawa ya Ahli Sunna wal Jamaa, watu wasome, tuwe na ilmu, sio tuwe na kizazi cha watu wajinga wajinga. Mkiaja kizazi cha watu wajinga wajinga, watakuja hawa mashehe Yesu asifiwe, watakuwa wengi huko, sababu hawa mashehe Yesu asifiwe hawatapakaa humo. Kuna mashehe shehe Yesu asifiwe na kuna shehe love you so much. Hizi ni jamii za mashehe. Hujasikia Yesu asifiwe, huyu shehe gani? Mashehe zetu humu katika miji yetu na wazee wetu, kwa kuthamini Uislamu na kuhofia kufuru wa shirki na Ukristo, walifikia kuwazuia watu kwenda kusoma katika maskuli ya wamishonari ya Wakristo. Wamishonari hawa maburuda walikuwa na mashule katika makanisa yao, shule za kati, ma middle school sijui inaitwa sekondari na kadha. Wazee wengi, wazee katika miji ya Kiislamu wakawazuia vijana wao kwenda kusoma katika mashule hayo, wakihofia kwamba watoto hawa wakienda kusoma wanaweza wakabadilika wakawa wa mission, wakawa nani? Wa mission, wakawa Kristo. Tumefahamiana eh? Wakazuia, alhamdulillah. Licha akasema bwana Waislamu wa kusoma si kadha, lakini nahadha tu ya mambo ya ilmu haya yakaja miaka 80 mpaka ikafikia miaka 90 mpaka tunafikia 2000, 2010 Waislamu sasa wakawa na mashule yao wanasoma sasa. Kwa pamoja eh? Ile hali ilikuwa unyonge imeondoka. Hawa wazee walifanya kazi kubwa sana kuwazuia watu wasiingie katika nini? Wasiingie katika kufuru, katika Ukristo. Na wale ambao walipeleka watoto zao wengi waliingia katika Ukristo, na kama hawakuingia basi walibakia kuwa kama wapagani. Unakuta mtu ana jina la Kiislamu sijui Ramadhani, John Ramadhani nani sijui nani nani, lakini Hussein nani, lakini hana swala, hana Uislamu, hana funga, yupo yupo tu ilmani secular. Wengi waliingia katika hayo, walibakia kwa wanasema aenda akasoma Maurusi huko, akasoma sijui wapi, akaja ni majitu tu na majina ya Kiislamu, lakini hawana dini. Tuko pamoja? Kwa hiyo wazee hao walifanya kazi kubwa. Leo hii wanakuja watu wanataka kuwarudisha watu katika Ukristo, wanataka kuwabatiza watu katika Ukristo, wana kwa kuleta mambo ya dini mseto. Dini mseto ilizuka miaka 90, mwishoni miaka 90 huku Rufiji, ikaitwa Uwawaru, Umoja wa Waislamu na Wakristo Rufiji, Uwawaru. Waislamu wakasimama akapiga vita umoja ule Uwawaru. Lakini leo umerudi kwa nini? Umerudi kwa njia nyingine, umepitia dirishani leo. Umepitia dirishani katika milango ya Umoja wa Amani. Sio Umoja wa Amani, kamati za amani, imepitia Uwawaru, imepitia dirishani. Sasa wale ambao wanaonekana wanawakilisha Waislamu wanataka kuwabatiza Waislamu. Wanafikia leo akisimama, Yesu asifiwe, Muislamu huyo, salamu alaykum. Min aina hadha? Hii tashabuhu bil kuffar, haifai. Yesu asifiwe manake wewe Muislamu huko wapi? Yaani wazee wamewazuia watu wasiingie katika ukafiri, wanakuja watu leo, kizazi cha leo kwa Uwawaru wanataka kuwaritadisha Waislamu. Yaani unapozoesha ile shekhe mzima, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, yaani maana yake unawapeleka wapi Waislamu? Waislamu unawaelekeza wapi? Yaani jambo hili na tutumie aya, tutumie hadithi kuonesha ubaya wake. Ili jambo kwa Waislamu, jamani, nyinyi Waislamu, jambo hili linahitaji aya na hadithi. Yaani tukusanye aya, hadithi, aqwali salafi, aqwali al-khalaf, hili nalo hili. Yaani kama watu wasiwajinga basi sio katika hili. Mtu asimama, hii ni kutaka kuwaritadisha nyinyi, msikubali mambo haya na mashehe hawa, Yesu asifiwe na I love you so much, hawa msiwakubalie hawa. Hii si sawa sawa. Wamuogope Allah tabaraka wa taala. Hii ni tashabuhu bil kuffar, ambaye ni mushabahatu bil kuffar, ni amrun muharram, ni jambo la haramu, alifai. Mtume sallama amelipiga vita siku zote, tusishabihiane nao. Sasa iweje katika salamu maneno mpaka vitu vingine aibu, kinyaa kinyaa kabisa. Nini yaani ni kuuza dini kwa dunia wewe? Kama ukitaka kuhitaji labda peke yako huko, lakini sitaki kuwetadisha Waislamu bwana. Kwa Waislamu wasikubaliane na vitu kama hivi. Alafu mtu anasimama anaanza Kucheza twist. Mnajua twist? Anacheza twist, anacheza makida makida. Yaani anaona Waislamu wajinga, Waislamu wa leo sio wajinga, sio wale wanasoma, wanahudhuria durusi, wanasikiliza durusi za mashehe kutoka nchi mbalimbali duniani, wanasikiliza, wanajua ahkamu sharia bana. Wao sisi bwana tawasuli, sijui wewe ushasikia hiyo vikao gani vya kisufi? Vikao gani vya kisufi kuna tawasuli ya Yesu? Kikao gani cha kisufi kuna tawasuli ya Yesu? Tuwaulize masufi, nyie masufi mshawahi kukaa kikao mkaeta katika hizo tawasuli zenu za bid'a mkaeta tawasuli ya Yesu asifiwe? Ah, ma samina bihadha. Hamjawahi kusikia hiyo. Tunazungumzia masufi, sijui Nakshabandia, sijui Kadiria, sijui Tijania, sijui nani. Je, kushawahi mkakaa vikao vyenu huko Washadhilia, mkokaa vikao vyenu Washadhilia mkawafundisha wanafunzi wenu kutawasali na Bwana Yesu asifiwe? Mshawahi? Hawezi kujibu abadan. Kwamba sasa anasimama anajitetea, aliyakuwa ni kwa jambo la msingi ni kutubu kwa Allah subhanahu, kutangaza tauba yake. Huyu shekhe anatakiwa atangaze tauba kwa amekosea, na ile kosa alitangaza, sababu amelikosea amama nas. Kwa hiyo alitangaze ili aombe Allah msamaha, so aombe Allah kwa msamaha, sawa, hapo aombe radhi Waislamu. Kwani makosa kama ukitaka kuuza dini yako uza kisa kwa mtindo huo wa kwanza, Bwana Yesu asifiwe, kwa kuwatia watu katika Ugalatia hapa. Hizi alama hizi shiar zina nafasi kubwa katika Uislamu. Shiar ya mavazi, shiar mavazi tu, hiki kilemba tukitaka tukae sasa heshfi hamna kitu, lakini leo shiar nini? Hii nini? Mswaki huu, mswaki wa jiti, hii ni shiar. Wewe ushaona kwamba mtu Mkristo anatembea na mswaki wa jiti? Ushawahi kuona kati ya mfukoni? Ushawahi kuona? Hii ni shiar masalafi. Kiona salafi kina mzee Ibn Baz na mzee Albani, hii ni ukiona kabisa kwamba hii ni shiari ya kisalafi. Sasa hizi shiari za maneno hii ni alama za makafiri, alama ya Wakristo. Salamu zao kama ni salamu za kwao Wakristo, sisi hatuna salamu hizo. Sisi tuna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yakitajwa nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakitajwa manabii alayhi salatu wassalamu. Sisi tuko pamoja, wala hatuna vitu. Sasa hizi shahani kitu kibaya sana. Na kupeni mfano Waingereza. Waingereza walipokuwa kuja kutawala dunia, mfano wake katika nchi yetu hii ya Tanzania, baada ya kuwa kulikuwa na Waportugizi wale Wareno wakaondoka, wakaja Wajerumani, Wajerumani wakaja Waingereza. Waingereza walipokuja kutawala hapa, walihakikisha wanafuta alama zote zilizokuwa na mafungamano na Uislamu na Waislamu, wakafuta zote. Minha, katika hizo wamefuta lugha. Lugha ya Kiswahili ilikuwa inaandikwa kwa herufi za Kiarabu. Lugha ya Kiswahili hii tunayoongea asili yake ilikuwa ikiandikwa kwa herufi za Kiarabu, na baadhi ya herufi ambazo wazee wetu walifanya mustalah wakaziweka ambazo za Kiarabu hazipo. Mfano P, P manake unaandika B chini unaweka nukta tatu, hii ni P. Sasa sijui mfahamiana eh? Ga unaandika ghaini unaweka nukta aini unaweka nukta tatu. Hizi ndio wazee wetu walikuwa wanakwenda hivyo. Tumefahamiana? Alipokuja Mreno kakuta hivyo kaacha hivyo. Alipokuja Mjerumani hivyo hivyo kaacha. Alipokuja Mwingereza akahakikisha anafuta, anaondoa. Ameondoa hivyo Afrika Mashariki, ameondoa Indonesia, ameondoa kule Filipino Manila, ameondoa sehemu zote ambazo Waislamu wanatumia lugha ya Kiarabu. Wewe unaona sio dini, lakini ameziondoa akaweka lugha ya, yani ile lugha zitumie herufi zake ambazo tunaita herufi za Kilatini. Ni nani leo anaweza kuandika barua kwa Kiswahili cha Kiarabu? Nani anaweza leo? Hamna. Kabakia mzee Hamisi pale, mashaallah. Mwana shughuli ndo kabakia na Ruweida alosoma Kigoma huko. Yaani unaandika ukisoma imeandikwa Kiarabu, lakini ukisoma hivi kwako baba mkubwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, shika mu marhaba mwanangu. Nani anaweza? Wameondoa Waingereza kwa sababu wana haya yana mafungamano na Waislamu.
Wakaondoa mavazi, wakaita mavazi ya kuvaa kaptula. Mavazi ya kuvaa kaptula mji huu yaliingia, yaliletwa na Waingereza. Wazee walikuwa wanavaa vikoi, saluni, misuli wanavaa wazee wetu. Hawakuvaa kaptula. Kaptula wameita Waingereza, wakaondoa, kaonekana utamaduni kuvaa kofia pama, kuvaa mdundo na soksi ndefu na kaptula. Kaptula, kuna watu wamekuja na kaptula hapa kutoka makwao huko, ila kaptula mji huu. Wakaambia wewe usivae kaptula, waungwana wanavaa suruali bwana, acha hiyo kaptula yako. Mnawajua nyinyi. Waingereza walifanya juhudi hii kuondoa makanzu kanzu haya. Hizi kanzu leo zinarudi leo. Masalafi ndio wanaongoza kuzirudisha haya mavazi ya kanzu. Baadhi ya miji duniani kina Azerbaijan na mingine wamepiga marufuku mavazi ya kanzu. Kwa nini wamepiga marufuku? Kwa sababu ni shiar, ni alama ya Uislamu. Ina Uislamu, ina maana sasa mtu akikuta sokoni hapo kanzu kanzu, ina maana hapo watu Waislamu. Shuur, alama. Angalieni makanisa leo yanavyojengwa, yanajengwa minara mirefu kabisa sehemu za juu katika miji sehemu mbalimbali. Ina maana ili ukiingia kila sehemu, kama pale Zanzibar ilikuwa zamani ukiingia na boti ukiangalia Zanzibar hivi unaona kanisa la Mkunazini lile. Wakati unakuja kutoka Zanzibar unaingia Dar es Salaam unakutana na St. Joseph, kanisa ule. Shiar, alama ina nafasi katika dawa. Sasa wewe leo alama ya Kikristo, Yesu asifiwe, kwa nini uitumie? Uitumie leo wewe shekhe, shekhe unaitumia. Hii ni tashabuhu bil kuffar, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya jamani, anahitaji shule? Yaani mpaka mtu asome, sijui aende thanawi, kulia, majesteri, doktora, au ustadhi, profesa kurusiyun. Inahitaji hivi, inahitajika hivi kujua kwamba hii jamani alifanya. Sasa hii hapana. Sasa hawa mashehe wa Yesu asifiwe na hawa mashehe wengine, mashehe wa mizigo au mashehe wa I love you so much. Huyu shekhe wa mizigo ndio I love you so much. Sifahamiana? Hawa wanatakiwa wagongwe radi. Shababi, shababi andikeni. Kuna andike, andikeni. Wale mrara wako wapi? Mrara wengi wameenda wapi? Wameenda mikoani. Kuna vijana hapa zaidi ya 70 hapa. Kazi yao kuandika tu usiku kucha. Wako wapi? Andikeni hizi, some. Watu wasome wajue, jue makosa haya. Katika mitandao zienee, mitandao yote ya kisalafi itoke, watumiwe, wafahamishwe kwamba hii haya ni makosa. Mambo gani tunafanyiana mambo haya? Kama mtu ana njanja zake anataka atafuta vyeo, atumie njia nyingine apate, lakini sio kuwataka kuwaletea Waislamu. Yake unaletea alama Waislamu. Na maana sasa kesho kutwa tunasema hapa, kesho kutwa utasikia baadhi ya misikiti shekhe anasimama, Bwana Yesu asifiwe, asalamu alaikum. Tukinyamaza itafika haya, kwa sababu ndio inaanza hivyo. Moto inaanza ni cheche ndogo tu na kwenda hiyo hiyo, baadaye utasikia Bwana asifiwe kwa jina la Yesu. Afate itaoja, hao mtume wa Mungu bwana. Nani kakwambia mtume wa Mungu katajwa wapi katika Qur'an? Vipi? Sasa almuhimu kwamba hawa mimi sikusudia kumpiga radi, kuwapiga radi hawa, mimi sikusudia kuwatahadharisha Waislamu. Sijakusudia kupiga radi. Dokta, sijakusudia kupiga radi, ndio kuwatahadharisha Waislamu. Hivi kwa vinatia uchungu sana. Kipindi hiki ni kipindi cha mambo hayo yanaendelea, basi yaende hivyo hivyo, lakini si kupitia kwenda kuwataka kuwartadisha Waislamu. Allah wanusuru Waislamu na waongoze watu wa namna hii, watoke katika dhalal waje katika haki, waache na watubie kwa Allah subhanahu. Ili jambo ajue anadaiwa siku zote, awe hai afe, leo kachukuliwa na Allah au kaendelea kuwa hai mpaka utu uzima huko, lakini jambo hili nataka atangaze toba yake hadharani ya mambo ya kuletea watu Yesu asifiwe kwa jina la Yesu. Ushasikia wapi? Darueshi gani? Madarueshi masufu ushawasikia maneno haya? King, Master King. Ushawahi kuwasikia? Umekaa mjini miaka, ushawahi kuwasikia mashekhe madarueshi? Masufu apiga dufu, ushawahi kuwasikia na Yesu asifiwe? Sasa anatoka wapi? Yaani kuna vitu vingine vya ajabu anatoka wapi? Mzee Hamisi, ushasikia? Imetoka watu wazima, mzee Awazi. Hivi katika masufi ya watu ambao tumeishi nao humo, Ndio tunasikia kuna Yesu asifiwe. Sasa hii inatoka wapi? Kwa hili jambo lipingwe. Kwa vijana wakiandika katika mitandao, andika si Facebook ni apinge Yesu asifiwe. Waislamu na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena aibu anazungumza Sheikh.
La haula wala quwwata illa billah. Lakini kuwanusuru Waislamu ni kuwaeleza waachane na hawa watu, na yote kuwapa ilmu almunafiq jahal. Tuishie hapa. Hii ni.